Kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi nataka kuambia Wanakakamega ya kwamba tunapomboleza kifo cha baba, tuomboleze kwa amani. Na kesho wale ambao watakuwa na nafasi, tunaenda Bondo. Sawa sawa. Mimi nimeamua ya kwamba tutatoa basi za kupeleka watu Bondo ili tuhakikishe ya kwamba Kakamega iko locked under ODM. Sawa sawa. Vijana, mko tayari? Mko tayari kwenda Bondo? Hiyo tutahakikisha imefanywa. Mwisho kabisa, kwa sababu tunataka tuwashe mishumaa, mimi nataka kuambia Wanakakamega wote ya kwamba baba ameacha historia kubwa sana. Sisi tunakumbuka baba kama shujaa wa ugatuzi. Sisi tunakumbuka baba kama mtetezi wa wanyonge. Sisi tunakumbuka baba kwa sababu yeye ndiye alileta katiba mpya. Mambo ambayo tunasherehekea hivi sasa, mambo ya devolution, ni kwa sababu ya baba. So mimi nataka kuambia wale ambao wanafikiria kwamba baba ameenda, chama cha ODM imekufa, watashangaa. Watashangaa kwa sababu the king is gone, but the spirit of the crown will live on. Long live the crown of Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Kwa hayo machache, sasa ni wakati wa kuwasha mishumaa, na kila mtu ambaye ako hapa tutakuwa tunawasha mishumaa, alafu tuchore jina ya Raila Amolo Odinga hapo, sawa sawa. Alafu siku ya Jumatatu tutakuwa tunasherekea shujaa wetu Raila Amolo Odinga, na hiyo sherehe itafanyiwa Matungu. Hiyo pia nakaribisha Wanakakamega wote kwa sherehe ya mashujaa, tukiadhimisha Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki sana. ODM, ODM, asanteni sana.
Haya basi, Mheshimiwa Gavana anaongoza ile safari ya kuwasha mshumaa. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha ODM akiwa ni Mheshimiwa FCPA Daktari Fernandes Barasa akiwa pamoja na naibu wa gavana wanawasha mshumaa. Kila mtu ataweka mshumaa juu ya hewa, kila mtu ataweka mshumaa baba juu, na gavana ndiye atatuongoza kuweka mshumaa juu, kwa sababu baba amekuwa baba wa amani, amekuwa baba wa kila mtu. Ndio maana mataifa mengi yanaomboleza Engineer Right Honorable Engineer Raila Amolo Odinga. Ukiona pale gavana amefika hapo kwa haraka kuweza kukutana na wananchi wa Kakamega ili kuomboleza. Hebu Mheshimiwa gavana na naibu wako nainua, kila mtu afuate chenye gavana anafanya. Tuinue wote mishumaa juu, tuinue yote. Sema baba. Sema baba. Sema baba. Inua mshumaa juu, inua mshumaa juu, inua. Sema ria. Sema ria. Mheshimiwa gavana ndiye anaongoza kuwasha mshumaa kuhakikisha kwamba baba anaenda kulala kule kwake Mwenyezi Mungu, wakati anakutana na shujaa wote ambao walipigania uhuru Kenya, ambao walipigania. Naona mheshimiwa gavana baada ameweka mshumaa juu, tuweke wote juu mishumaa, tuhakikisha kwamba tunaomboleza wote. Kama una mshumaa, kuna mishumaa ya kutosha, hakikisha kwamba kuna mshumaa uweze kuelekeza juu kwa heshima yake baba ambaye ametuacha. Vijana muko? Vijana muko? Tutafuata gavana wa Kakamega kwenda Bondo. Mnataka twende Bondo? Twende tuzike baba. Hebu sema tu baba, tembea salama. Sema baba, tembea salama.
Haya basi, tutaweza kuweka muziki wake baba akiwa ndio sasa shujaa wetu, na anasema Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema kule mbinguni, wakati anajiunga na ukipenda malaika ambaye alitutangulia kule mbinguni. Nasema ni asanteni sana wananchi wote, tuendelee tu kuweka mishumaa juu, tuendelee tu kuweka mishumaa juu, tuendelee tu kuweka mishumaa juu tukiomboleza baba. Weka tu mshumaa wako.
Vijana hoye! ODM! ODM! Sasa nataka kila mwenye ako na mshumaa aweke hapa round, alafu atakuwa naimba wimbo wa baba. Sawa sawa, tufanye hivyo kila mmoja kwa utaratibu. Kwa roundabout yote tunataka mishumaa ambayo inatambua mambo ambayo gavana amefanya hapa akiongozwa na Right Honorable Raila Amolo Odinga. Haya, tuanze kuweka mishumaa.
Lero, lero, ni lero.